Kubwa kwa siku ya leo ambayo ni kupatwa kwa jua, ambapo tunaambiwa maelfu ya wananchi wa Tanzania na wengine kutoka mataifa mbalimbali leo wamefika katika eneo la Tazara, mji mdogo wa Rujewa, halmashauri ya Mbarali, ambapo moja kwa moja lakini kushuhudia kupatwa kwa jua, lakini baadhi yao wamelalamikia kukosekana kwa vifaa vya kuangalia ama chujio za macho kwa kuwa chache na hivyo kushindwa kushuhudia tukio hilo kwa uzuri kabisa, ambapo wengi wamefurika lakini wakishindwa kushuhudia tukio hilo kwa murua kabisa. Hebu tazama ilivyokuwa Mbeya.
Changamoto tuliyokutana nayo ni kwamba vifaa vingi vya kufanya tu watu waweze kuona, na maanisha chujio za macho, hazitoshi.
Pamoja na changamoto hizi, wananchi wengi wamefurahia tukio hili ambalo ni la kihistoria na kila mmoja akitaka kujionea, ambapo Mamlaka ya Hifadhi za Taifa TANAPA imetumia mwanya huu kutangaza vivutio vya ndani, ikiwa ni pamoja na kufunguliwa kwa lango la Ikoga kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha na kutoa fursa kwa wananchi kutembelea hifadhi hiyo. Wakati huo pia mbunge wa jimbo la Mbarali Harun Pri Mohamed akitoa ofa kwa watu 100 hii leo kutembelea hifadhi hiyo.
Leo hii katika tukio hili la kupatwa kwa jua katika eneo hili la Rujewa Mbarali, ambako vile vile inapatikana hifadhi ya taifa ya Ruaha, tumetoa ofa wanafunzi wengi hawa. Mara baada ya tukio hili la kupatwa kwa jua, tutakwenda nao katika eneo la Ihefu, lango la Ikoga ambalo tumelifungua leo maalum kabisa kwa wananchi wanaotoka mikoa ya Songwe, mikoa ya Iringa na mikoa ya Njombe kutembelea hifadhi ya taifa ya Ruaha kupitia eneo la Ihefu. Si lazima sasa hivi ukitaka kwenda Ruaha upite Iringa mjini, hapana.
Na napenda watu wote wajue kwamba jambo hili si la hatari, ni jambo la kawaida duniani linatokea, lakini kwa wanaelimu ni jambo kubwa sana. Hapa leo watu waliokuja sio kuja kuona tu labda kiza au jua, lakini kuna watu hapa wanakuja kutazama elimu, na napenda niseme nimetoa ofa mpaka watu 100 nitawalipia mimi kwenda kuangalia hifadhi ya taifa huko Ikoga.
Je, wananchi wanazungumziaje tukio hili?
Kwa tunasikia tu nchi za wenzetu huko, lakini leo hii tumebahatika kupata tukio hili kwenye wilaya yetu Mbarali. Kwa hiyo tunashukuru sana kujifunza mambo mengi.
Tukio limevuta hisia za wengi, tunafurahi sana kutokea hapa wilayani Mbarali. Kwa kweli limetoa fursa kubwa sana kwa wananchi wetu kufanya biashara za kila aina.
Luteni mstaafu Chiku Galawa ni mkuu wa mkoa wa Songwe. Anasema hii ni fursa kubwa kwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kufungua fursa za uwekezaji.
Tendo hili la leo linaanza kutufungulia milango Nyanda za Juu Kusini, kuwa na sisi sasa tunaanza kufanya biashara ya utalii.
Ni maelfu ya wananchi wakiwemo wa Tanzania na mataifa kutoka maeneo mbalimbali ambao hii leo wako hapa katika eneo la Tazara mjini Rujewa, halmashauri ya Mbarali mkoani Mbeya, wakiwa wanashuhudia kupatwa kwa jua. Nikiripoti kutoka katika eneo la Tazara, halmashauri ya Mbarali mkoani Mbeya, naitwa Rose Chapewa wa Channel 10.